Cheap labors. Wale cheap labor ndio ilikuwa lengo la elimu, na lile lengo la elimu kwa nchi za Afrika halijabadilika mpaka leo. Wao shida yao ni kuandaa wafanyakazi ambao watawasaidia kwenye viwanda vyao. Sisi tumefundishwa kuweka zile waya vizuri, wao wamefundishwa kutengeneza zile waya. Wakati wenzetu wamefundishwa ni jinsi gani kompyuta itakuwa vizuri, sisi tumefundishwa kurekebisha kompyuta iliyoharibika. Mtu anakwenda chuo anasomea computer maintenance. Sijasikia hata mtu mmoja akasema mimi naenda kusomea kutengeneza kompyuta, kwamba na mimi nitengeneze niwe na brand yangu ya nini, ya kompyuta. Sisi tumepigwa hapo tu. Kwa sisi kipindi kile babu zetu na baba zetu wao walikuwa hiyo nafasi ya kupata kazi kwenye makampuni ilikuwepo, ila sisi tulivyosoma vile vile tukamaliza degree ya kwanza, tukafika mtaani tukaambiwa hakuna kazi. Tukasema tuna vyeti vizuri, tukaambiwa hakuna kazi. Mlisema tuajiriwe jamani, hakuna kazi. Kwa tukawa tumechanganyikiwa, sio kama tumependa, hapana, walituongopea kwamba ukisoma utapata nini? Ajira. Afu leo hii wanatuambia tukajiajiri. Wa kwanza kutuongopea ni wazazi wetu, walisema ukisoma utakuwa mwanajeshi, ukisoma utakuwa dokta, ukisoma utakuwa mhasibu. Kwa tukawa tunasoma tukijua kuna kitu mbeleni, kumbe karne ya 21 mchezo umechange. Sema mchezo umechange. Sema mchezo umechange. Karne ya 21 mambo yamebadilika. Karne ya 21 tena hakuna viwanda. Karne ya 21 siku hizi kuna maroboti yanafanya kazi. Ukienda kwenye mgahawa, roboti linahudumia kila kitu, linakuletea mpaka kikombe, linakupatia juisi, linaondoka roboti, linaenda kule, linasafisha kila kitu. Hilo ni roboti. Sasa wewe utapata wapi tena kazi ya hotel management? Karne ya 21 kuwe nayo makini sana. Ni karne moja ngumu kuliko karne zote kwa kutokea. Zinataka mtu tu mwenye ujuzi na maarifa, sio mwenye majibu ya mtihani. Sisi tuna vyeti lakini hatuna elimu. Sisi tulikuwa tusome vitabu. Sisi tulikuwa tunasoma vitabu vinavyoelezea vitabu. Kwa Kiingereza wanasema summary book. Vitabu vinavyoelezea vitabu. Na ukisoma kitabu kinachoelezea kitabu unakuwa unafundishwa majibu ya mtihani, lakini upati knowledge in detail kwamba sasa hii ndio yenyewe, hii ndio sio electrolysis, hii ndio upati. Wewe unajua tu kwamba swali la kwanza litakuwa hili, la pili litakuwa hili. Unamaliza umepass education examination, but umepass up education. Education umeiacha, ile examination umefaulu. Sisi ndio tulifanya hilo kosa. Tulipokuja mtaani leo hii, kumbe nimegundua wanafunzi wangu kama nyinyi wananiulizaga, sasa profesa, ajira ni kitu gani? Nawaambiaga vizuri sana, nawaambia nyinyi, labda niwaambie mjue ajira ni nini. Nawapaga mfano mmoja mwepesi. Ikitokea leo hii hospitali ya Muhimbili ile pale haina mgonjwa hata moja, nawaambia hivi, madokta wote wa Muhimbili watakosa kazi. Ikitokea leo hii shule ya Atlas hakuna mwanafunzi hata moja, kila mtu ana akili Tanzania, walimu wote wanakosa kazi. Ikitokea magari yote katika nchi ya Tanzania hayaharibiki, hautaona gereji hata moja mtaani. Naambiaga wanafunzi, ajira ni matatizo. Ukiona matatizo mengi yako mtaani kwako, jua umekutana na ajira uso kwa macho. Ila kwa nini sisi tunafeli? Tutapataje hela sasa Profesa Mpala? Naambia hela kwani nini? Mbona hela ni kitu kidogo sana. Hela ni zawadi unayopewa baada ya kutatua tatizo la mtu au tatizo la mtaa wako au tatizo la jamii yako. Kwa next time ukimsikia mtu analalamika mtaani kwake hana pesa, swali la kwanza kumuuliza, muulize ni tatizo gani unalotatua kwenye jamii yetu. Kabla mimi sina hela. Ah, blaza, ndio una hela. Wewe unafanyaga nini duniani? Ah, hela ngumu, ajira hakuna. Mtu akikwambia hakuna ajira katika nchi ya Tanzania, jua umekutana na zombi. Kwa sababu katika nchi yenye matatizo mengi duniani, miongoni wapo ni nchi ya Tanzania. Leo hii watu wameajiriwa na malaria. Malaria ni bosi. Kuna watu wanaomba Mungu malaria iendelee kuongezeka ili wao waendelee kupata ajira. Ukisikia mtu anasema nafanya kazi shirika la Kimarekani linalopunguza ukimwi, kaajiriwa nani huyo?
Kaajiriwa na nani? Ukisikia mimi nafanya kazi shirika la kansa, kaajiriwa na nani? Huwezi ukatatua matatizo ya mtu kama una ujuzi na maarifa. Kinachokosekana sasa hapa kwa sisi huku wengi sio matatizo, matatizo yako mengi sana, ila tumekosa ujuzi na maarifa. Yani kushauri hivi, unapoingia darasani kuanzia leo, katafute ujuzi na maarifa, na kuna uwezekano ukifika miaka 20 tu ukawa ni story nyingine. Mimi nakuombea Mungu sana. Huwezi ukapigana vita yoyote duniani bila kuwa na vitu viwili, bila kuwa na nia na bila kuwa na sababu. Lazima upate nia na upate sababu. Nia ipo, kila mtu nia anayo. Ndio kwa sababu Mwalimu Nyerere alipoenda kupigana kule Kagera alisema hivi, tunakwenda kupigana vita, nia tunayo, sababu tunayo na uwezo tunao. Hata wewe pia unakwenda kupigana vita ya kupata elimu bora saizi. Elimu haupewi, elimu unatafuta. Hebu rudia hiyo kauli, sema elimu sipewi, elimu natafuta. Tupo kwenye kizazi ambacho kinaamini elimu unapewa. Dunia tangu ianze hakuna aliyewahi kupewa elimu. Kama ni kweli babu zetu angekufa wangesema, Michael, chukua digrii yangu basi hapa. Lazima katika hii vita unayokwenda kupigana, vita ya kupata elimu. Kupata elimu ni vita ngumu sana, kwa sababu dunia nzima saizi inataka wajinga wawe wengi, kwa sababu soko la kwanza duniani ni mtu mjinga. Dunia nzima leo hii inamtegemea mtu mjinga ili iendelee. Mtu mjinga ndio soko. Kwa hiyo ujinga ndio biashara ya kwanza duniani, na watu wengi hawataki uwe tunani, kwa sababu Nyerere anasema kuna vita tatu: ujinga, malazi na umaskini. Kuondoa ujinga sio mchezo, ni vita. Lakini unapokwenda kupigana hii vita, na kushauri uwe na vitu viwili, uwe na nia, uwe na sababu, na sababu itakupa nia. Kuhusu uwezo, ni kuhakikishie uwezo unao. We ni mfano wa Mungu, hauwezi kufeli. Mimi naitwa Michael Mahundi, asanteni sana.